Siri 9 za kuimarisha maombi yako licha ya shughuli kukuzidia. Watu wengi hupenda kuomba, lakini mara nyingi ratiba ngumu za kila siku huwazuia kudumisha maisha ya maombi. Lakini siri ni kwamba maombi hayategemei muda mwingi, bali moyo ulio na kipaumbele. Leo tutajifunza siri hizi 9 zitakazokusaidia kuishi maisha ya maombi thabiti hata ukiwa na ratiba yenye shughuli nyingi. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hii nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie siri 9 za kuimarisha maombi yako licha ya shughuli kukuzidia. Namba 1. Tambua umuhimu wa maombi kama kipaumbele cha maisha yako. Hili ni jambo la msingi. Siri ya kwanza ya kujenga maisha ya maombi licha ya ratiba kukuzidia, unatakiwa utambue umuhimu wa maombi kama kipaumbele cha maisha yako. Maombi si kazi ya ziada, bali ni msingi wa maisha ya kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 imeandikwa nukuu, ombeni bila kukoma. Usisubiri muda wa ziada ili ufanye maombi, bali jitazame kama maombi ni chakula cha kiroho ambacho huwezi kukiacha. Zingatia kuwa maombi huimarisha mahusiano yako na Mungu na kukupa nguvu za kiroho katikati ya shughuli nyingi. Namba 2, siri ya pili itakayokusaidia kuimarisha maisha ya maombi licha ya ratiba kukuzidia: panga ratiba maalum kwa ajili ya maombi. Weka muda maalum kila siku, hata dakika 10. Mfano, asubuhi kabla hujaanza kazi, unaweza ukatumia dakika 10 kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Lakini pia unaweza ukatumia kalenda au alarm ya simu ili kukuamsha muda wa maombi. Hili ni jambo la msingi sana ambalo litakusaidia kuimarisha maisha ya maombi licha ya ratiba kukubana. Panga ratiba maalum kwa ajili ya maombi. Weka muda maalum hata dakika 10 kila asubuhi baada ya kuamka. Tumia hata dakika 10 kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya siku yako. Lakini siri namba 3 ambayo itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba kukubana, unganisha maombi na kila shughuli unayoifanya. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Mfano, ukiwa unaendesha gari omba, ukiwa unasubiri foleni mombe Mungu, ukiwa unafanya kazi mombe Mungu. Badili vipindi vya kusubiri kuwa dakika za maombi. Hili ni jambo la msingi ili uweze kuimarisha ratiba yako ya maombi au kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba kukubana. Hakikisha unaunganisha maombi na kila shughuli unayoifanya. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Unapokuwa uko kazini unaweza kuwa unamshukuru Mungu. Wakati unafanya kazi unamwomba Mungu. Wakati labda unasafiri uko kwenye gari unamwomba Mungu. Wakati labda unasubiria foleni, uko kwenye foleni, uko kwenye gari, uko kwenye foleni, unasubiria foleni iishe, wewe muda huo utumie kumwomba Mungu. Hili ni jambo la msingi sana. Hii ni siri mojawapo ambayo itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba kukubana. Lakini siri namba 4, tumia neno la Mungu kama sehemu ya maombi. Hili ni jambo la msingi sana. Hakikisha unatumia neno la Mungu kama sehemu ya maombi. Tafakari maandiko unapokuwa unasali. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 8 imeandikwa nukuu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Hakikisha unatumia neno la Mungu kama sehemu ya maombi yako. Tumia neno la Mungu kama sehemu ya maombi yako. Tumia neno la Mungu, tafakari neno la Mungu. Omba kwa kutumia ahadi za Mungu. Mfano, unaweza kusoma Zaburi ya 23 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Unalitafakari neno la Mungu. Omba na kwa kutumia ahadi za Mungu.
Kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 23 neno la Mungu asema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza kando ya mto ya maji ya utulivu, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Kwa hiyo unaanza kulikiri zile ahadi za Mungu. Lakini pia kusoma Biblia na kuomba huimarisha maisha ya maombi hata ukiwa na ratiba ngumu. Unapokuwa unasoma Biblia na kuomba huimarisha maisha ya maombi hata ukiwa na ratiba ngumu. Lakini siri namba 5, omba kwa ukimya au kimoyomoyo. Hata kama huwezi kupiga magoti, unaweza kuomba kimoyomoyo. Hii ni mbinu bora kwa watu walio kazini, shuleni au kwenye mikutano. Hili ni jambo la msingi, omba kimoyomoyo. Unaweza kuwa upo kazini, unaweza kuwa unafanya kazi, lakini pasipo hata kupiga magoti unaweza kuwa unaomba kimoyomoyo, unaomba kimya kimya pasipo hata watu kukusikia, pasipo hata watu kujua na kwamba unaomba. Unaweza kuwa unaomba kimoyomoyo, ukawa unamshukuru Mungu kimoyomoyo, unaambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya saa hii, Mungu nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Unakuwa unaliadhimisha jina la Mungu, unamwadhimisha Mungu kimya kimya, unamwadhimisha Mungu hata pasipo kupiga kelele, kimya kimya, kwa moyo, kimoyomoyo unamwadhimisha Mungu. Hii ni siri mojawapo ambayo itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi. Omba kimya kimya au kimoyomoyo. Lakini siri namba 6 ambayo itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba zako kuwa ngumu, tumia teknolojia kwa faida ya maombi. Pakua apps za maombi au kalenda za maombi. Tumia audio ya Biblia au nyimbo za ibada wakati wa safari au kazi. Kwa hiyo unaweza ukatumia teknolojia kwa faida ya maombi. Leo hii teknolojia, kuna vitu vingi, unaweza ukatumia application ambazo zinakuwa zina maombi, lakini pia unaweza ukatumia application, unaweza ukatumia nyimbo ambazo labda wakati unafanya shughuli fulani unaweza ukaweka wimbo ambao nyimbo za kuabudu, ukawa unamwabudu Mungu, unasikiliza wimbo wa kuabudu huku unaendelea na shughuli zako. Tumia teknolojia kwa faida ya maombi. Hili ni jambo la msingi ambalo litakusaidia kuimarisha maisha ya maombi licha ya ratiba kukubana. Unaweza ukatumia audio, zipo audio mbalimbali ambao kuna audio za maombi, kuna audio za neno la Mungu, unaweza ukazitumia audio hizo wakati ukiendelea kufanya shughuli zinginezo. Hii ni siri mojawapo ambayo itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba kukubana. Lakini siri namba 7, jenga nidhamu ya maombi ya asubuhi na usiku. Hii ni siri ya msingi sana. Jenga nidhamu ya maombi ya asubuhi na usiku. Kabla hujaanza siku yako, hakikisha unapata muda wa kumwomba Mungu. Unamwomba Mungu akutangulie kwenye kila jambo ambalo utalifanya. Lakini pia kabla ya kwenda kulala tena, wakati usiku, kabla ya kwenda kupumzika tena, hakikisha unapata muda wa kumshukuru Mungu, wa kumwomba Mungu, wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi alokulinda siku nzima. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ukitengeneza nidhamu ya kumwomba Mungu asubuhi na kabla ya kulala, hii itakusaidia kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba kukubana. Lakini siri namba 8, tumia vipindi vya kufunga na kuomba. Hata kama ufungi siku nzima, chukua masaa machache, mfano saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, na ujitolee kwa Mungu. Kufunga huimarisha nguvu zako za maombi. Lakini siri namba 9, jifunze maombi mafupi ya mara kwa mara. Badala ya kungojea muda mrefu, ongea na Mungu kila baada ya dakika chache. Mfano, asante Mungu kwa neema hii, au Bwana niongoze kwenye maamuzi haya. Hakikisha unaweza kuwa unaomba muda wote, kila baada ya dakika chache unamshukuru Mungu, unaambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya saa hii, Mungu nakushukuru kwa ajili ya afya njema, unakuwa unamshukuru Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia unaweza ukazitumia siri hizi ukazigeuza kuwa vitendo. Siri hizi zitakusaidia sana kuimarisha maisha yako ya maombi licha ya ratiba yako kuwa ngumu. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema.